Hebu tusonge mbele sasa na sehemu ya 43 ya mashine bomba wanaita My Dear. Naona mambo hayo. Ila tokea pale pale Mafia Empire Studio na sauti ya DJ D kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Namba zangu za simu ni 0655 772 015. Basi nimekwambia kwamba kuna grupu maalum kwa ajili yako. Kujiunga ni shilingi 5,000 tu na kila wiki ada ni shilingi 2,000. Kwa unapojiunga nasi basi unapata maendelezo na movie zote mpya kali. Unaona mambo hayo? Yaani movie zote kutoka kwa madeja zote wakali Tanzania. Basi unajipatia kwenye grupu ambalo kujiunga ni shilingi 5,000 na kila wiki ada ni shilingi 2,000. Popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, ni fursa yako na wakati wako sasa wa kujiunga sambamba na Mafia Empire Studio ili upate burudani za movie zote kali kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Naona mambo hayo? Basi hebu tuma neno niunge kwenda 0655 772 015. Basi unapojiunga nasi mjomba, hizi huduma ni mubashara sana. Katika kona Grey pale ni kila siku ya Jumatatu. Basi ukifika pale waulizia mashine bomba hii hapa wanaita My Dear kutoka Mafia Empire Studio. Lakini YouTube pale nimekuambia kwamba kuna channel mpya ambayo tumefungua kwa sasa hivi. Hii channel wanaita Mafia Empire Studio. Inafanana kila kitu na ile ya mwanzo, lakini hii tumeongezea neno studio. Kwa unapoingia pale ndani kuna mafia wengi sana. Wewe tafuta Mafia Empire Studio. Basi ukifika pale ndipo unapoweza kupata majabari safi kutoka Mafia Empire Studio kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Sehemu ya 43 ya mashine bomba kama jinsi nilivyokuambia wanaita My Dear Warrior. Hili ni bonge moja la picha mzee. Hebu twende sawa sasa tukafahamu maana wazee wa kazi wapo katika hatari kubwa. Unaona mambo hayo? Wamezama kwenye kina kirefu cha maji, halafu ni usiku namna hii. Da, ni hatari. Basi twende sawa, 43 hapa. Basi ni pale pale ambapo tumeishia. Wazee wa kazi walikuwa wanapiga mbizi mzee. Da, binti naye anajitahidi kujiokoa, lakini ndo hivyo, maji yalikuwa ni mengi kweli kweli. Da. Basi leo tunakuja huku upande wa pili na mambo hayo. Tunakutana binti yule, binti mrembo wanamuita Luna. Da, bado binti alikuwa katika himaya za mzee mzima wanamuita Kailo. Binti leo alikuwa ameshika ua fulani na mambo hayo alikuwa anafanya tu kuangalia angalia namna hii. Lakini baadaye binti akaonyesha tabasamu baada ya kuona kipepeo mzuri namna hii. Da, binti alitokea kuvutiwa kweli kweli. Naona mambo hayo. Basi akawa tu anamfuata taratibu namna hii. Da, anza kuangusa namna hii. Basi yule kipepeo analuka. Binti ametokea kuvutiwa kweli na kipepeo aina hii, akawa anamfuata taratibu. Naona mambo hayo. Basi kipepeo huyu alimleta mpaka sehemu fulani ambayo imepambwa vizuri kweli kweli, meza kubwa, alafu kuna msosi, matunda. Naona mambo hayo. Binti anakuja anashangaa, ni nini? Ni nani ambaye amefanya hivi? Da, inaonyesha huyu mtu ni mtu ambaye amejipanga kweli kweli, na bila shaka amejipanga kwa sababu yake. Basi yule kipepeo akamvuta mpaka sehemu hii. Naona mambo hayo. Binti anashangaa tu, maana ni sehemu ambayo inavutia kweli kweli. Naona mambo hayo. Wakati binti anashangaa pale, Lakini ndipo mzee mzima wanamwita Kailo. Na mambo hayo, mzee mkubwa leo anajitokeza akiwa na bonge moja la tabasamu. Da, binti anashangaa ni yeye. Da, I say, binti alibaki tu anatabasamu. Mzee mkubwa anamwambia hivi vyote ni vyako, karibu mama. Da, karibu, karibu, karibu ukae pale. Binti ametokea kupendezwa kweli kweli na amevutiwa kweli kweli na hiki kitu ambacho amekiandaa mzee mkubwa wanamwita Kailo. Naona mambo hayo. Walibaki tu wanatazamana namna hii, binti akionyesha sura ya tabasamu na bashasha namna hii. Da, mzee mkubwa Kailo anampenda sana binti na ameaswa kwa muda mrefu kweli kweli, lakini ndo hivyo bwana, siku zote bwana kisichoriziki akiliki, lakini kwa sasa hivi binti yupo kwenye himaya yake. Da, binti anamuonesha tu tabasamu. Naona mambo hayo. Basi hatimaye mzee mzima alimkaribisha binti, anamwambia kaa, kaa mama. Da, binti anafurahi kweli kweli. Hatimaye binti akakaa zake pale tarabintibu ili kuangalia ni kitu gani ambacho leo mzee mzima Kailo ameandaa. Ni bonge moja la meza namna hii, alafu limejaa misosi hapo kati, matunda, zagazaga zote unaambiwa. Da, mzee mkubwa kusema ukweli amejipanga. Basi baadaye mzee wa kazi naye akenda kutulia zake pale. Naona mambo hayo. Mzee mkubwa leo anatabasamu, anaonyesha sura ya tabasamu namna hii. Naona mambo hayo. Basi baadaye akaamua sasa kukata msosi, sijui ni kaa huyo ni nani, sijui huyo. Ikakatwa kwanza hiyo kipande cha nyama mzee. Da. Huku anamwangalia tu binti, maana binti naye ni mrembo si haba. Naona mambo hayo. Alafu anapomuonesha tabasamu namna hii, mzee mkubwa hapa ndo anaumia kweli kweli. Kumbuka ilikuwa ni majira ya usiku. Naona mambo hayo. Basi baadaye mzee mkubwa alimnunulia zawadi ya kacheni cha mwezi namna hii. Binti alifumba macho kwanza. Naona mambo hayo. Mzee mkubwa anataka kumfanyia surprise. Basi baadaye mzee mkubwa akamvisha ile cheni pale.
ลืมตาได้
Anaambia fumbua macho yako. Bibie anafumbua macho. Anaambia hebu angalia hapo. Da, binti akicheki namna hii ni cheni ambayo ilitokea kuipenda kweli kweli. Naona mambo hayo. Anamwambia samahani.
ขอโทษที่ก้าวร้าว
Samahani kwa kuwa mkali sana kwako.
ไม่รู้ว่าเรา
Binti anamwambia mimi sijali sana hayo.
ไปกับเรื่องในการ์ตูนทำ
Kwa nini tupoteze wakati wetu katika hadithi ya vichekesho hivi?
เวลาที่หมดไปกับเรื่องของเธอ
Mzee mkubwa anamwambia kutumia wakati na wewe
ฉันไม่คิดว่ามันเป็นการเสีย
sio kupoteza muda. Hivi ndivyo mimi ninavyoona. Hatupotezi hata sekunde moja mimi nikiwa na wewe. Naona mambo hayo. Basi baadaye mzee mkubwa akamnyoshia mkono binti. Leo mzee wa kazi anafanya kutupia mshipi namna hii. Naona mambo hayo. Basi binti naye akatoa heshima zake pale, hatimaye kwamba amekubali kile ambacho mzee mzima anataka au anamaanisha. Basi baadaye akakamatia ngoma. Kwanza wakafanya hiyo kudansi moja moja hiyo. Unaona mambo hayo? Yaani haitumiagi nguvu mzee. Unafanya tu unarudi moja moja namna hii.
Alafu akimwangalia binti jinsi alivyokuwa kigori. Da!
เธอคน
Ni furaha kweli kweli.
ข้างกาย
Hiki ni kitu ambacho alikuwa akikitafuta kwa muda mrefu kweli kweli, mzee mzima anamuita Kailo. Naona mambo hayo. Lakini kwa sasa hivi binti yupo na yeye, yuko naye. Basi binti naye anafanya tu kuenjoy namna hiyo, kwa sababu yule aliyempenda tayari naye ana maisha yake na anaenjoy na yule mtu ambaye yupo karibu naye. Naona mambo hayo. Basi binti akawa naye hakuna shida, kwa nini sasa ateseke? Basi anafanya tu kudamsi na mzee mzima wanamuita Kailo. Naona mambo hayo.
แค่สบสายตา ฉันอยากแค่หยุดคืนนี้ไว้นิรันดร์
Hii siku kwa upande wao ilikuwa ni siku nzuri kweli kweli. Naona mambo hayo. Anafanya tu kukumbatia binti namna hii. Da! Binti ametokea kufurahishwa na kitu hiki. Leo mzee mzima anataka kwenda kupata juisi ya bamia hiyo. Unaona mambo hayo? Da! Watoto wadogo piga macho chini, alafu wakubwa twende sawa. Mzee mkubwa akapata kwanza kiburudisho. Huyo anaita juisi ya bamia hiyo, huku akiwa amemkamatia binti kisawasawa. Da!
คำเป็นร้อยเก็บซ่อนไว้ในใจโปรดรับรู้ใจกัน
Hatimaye sasa leo mzee mkubwa amepata kitu. Binti aliyekuwa akiwa ameridhika kweli kweli. Na mambo hayo. Leo binti hakuwa na shida kwa sababu tayari amevutiwa na kile ambacho anakifanya mzee mzima wanamuita Kailo. Da! Kila mtu alibaki tu anamwangalia mwenzie namna hii. Wanafanya tu kutabasamu. Maisha ni mazuri, mapenzi ni mazuri mzee. Naona mambo hayo. Basi baada ya pale binti alikuwa anataka kwenda zake kulala. Anataka kupita hivi, mzee mkubwa anamziba njia. Anataka kwenda hivi, mzee mzima yuko zake pale.
เธอ ทำตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ ได้ยังไง
Anambia nini? Umejuaje? Umejuaje kwamba napenda vile?
เขาเรียกว่า
Anasema hii ni tarehe maalum. Tarehe? Anambia ndio. Oh.
คือ
Basi ni vizuri.
ฉันดูจากไอ้กล่องสี่เหลี่ยม
Nimeangalia tu kutoka kwenye TV.
วี
Kwa hiyo najua mapenzi kwa sababu nimeangalia kwenye TV bwana. Naona mambo hayo. Mzee mkubwa leo anajichekesha tu namna hii. Nini sasa? Kigori yuko hapo mbele. Anambia Luna. Binti anamwambia ndio. Akamnyoshia mavidole viwili. Eh? Nini sasa? Mzee mkubwa anaogopa kuongea, anafanya tu kunyosha vidole namna hii. Binti anamwambia nini sasa? Binti anacheka. Mzee mkubwa anajisikia kaibu aibu kuongea. Oh Mungu wangu. I say, hii siku inakuwa ni siku mbaya kweli kweli. Nini sasa? Nini? Hujaelewa au? Basi poa bwana. Mzee mkubwa akamwacha binti pale. Naona mambo hayo. Kama ulishapitia huku nafikiri unafahamu shughuli yake na kwaje. Mzee mkubwa ameogopa kuongea bwana, lakini binti anaelewa. Basi binti alibaki tu anashika shika ile cheni namna hii. Ni cheni mzuri kweli kweli, ni zawadi kutoka kwa mzee mzima wanamuita Kailo. Basi hatimaye kumekucha tena siku nyingine. Tunakuja sasa huku bichi mzee. Wale waliozama walichukuliwa na maji mpaka pembezoni kabisa mwa bahari. Binti alikuwa wa kwanza kuamka. Kucheki na unaona anajikuta wako sehemu nyingine tofauti. Binti anashangaa ni wapi tena? Piga ukunga. Anacheki huku peke yake. Anacheki namna hii mazingira. Anasema hiki ni kisiwa.
Kisiwa. Kwanza ikabidi atafute begi yake kwanza. Unaona mambo hayo? Kucheki unaona begi akaiona. Anaona sasa ipo kisiwani. Na yeye alikuwa akikitafuta kisiwa kimoja kwa ajili ya kupata kitabu. Kwanza akatoa kile kitambaa. Unaona mambo hayo? Akacheki mazingira. Anasema ni kisiwa. Shangazi. Ikabidi sasa anze kumtafuta shangazi yake na Oshi. Oshi. Ah. Anasema hapana, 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 hapana. Itakuwaje sasa? Oshi. Oshi. Kugeuka namna hii. Anamkuta Oshi huko pale. Oshi umekufa? Oh, hapana, hapana, hapana Oshi. Hapana Oshi. Usife bwana. Umekufa kweli? Wewe Oshi. Hapana Oshi. Wewe Oshi. Oshi. Oshi, hebu simama bwana. Usife Oshi. Da. Binti akawa na wasiwasi kweli kweli. Maana balaa alikuwa sio dogo. Hatimaye mzee mkubwa naye anakurupuka. Oshi, vipi uko sawa? Umeumia Oshi?
ฉันไม่เป็นไรเจ้าหญิง
Nasema niko vizuri tu princess. Vipi kuhusu wewe? Binti anasema na mimi pia niko vizuri Oshi. Mzee mkubwa anaangalia hivi anakuta ni maeneo mengine tofauti. Na mambo hayo.
หรือนี่มันจะเป็นเกาะที่ราชินีเอาหนังสือ
Mimi nafikiri hiki ndio kisiwa ambacho tulikuwa tunazungumzia ambapo Malkia ameficha kitabu. Hata mimi nafikiria hivyo. Lakini shangazi yuko wapi sasa? Wala mjomba naye hayupo. Sasa ni kumtafuta shangazi sambamba na mjomba wanamuita Mwadi. Anko!
เจ้าหญิง
Anasema princess ni kule, mjomba yule kule. Hey, anko. Ikabidi sasa kwenda kumwangalia anko. Maana inaonekana hali yake na yeye ni mbaya. Kwanza kumgeuza mzee yuko nyanga nyanga. Tufanye nini sasa? Anasema lazima msaidie. Inabidi umpe pumzi. Umpe pumzi. Ndio pumzi kupitia kinywa chake. Yeye unakaa naye alafu unampuliza. Yaani mdomo kwa mdomo. Anambia ndio bwana, kama ulivyonipiga busu siku ile. Fanya hivyo bwana. Atakuja kufa wewe, fanya haraka. Mzee mkubwa anafikiria kukutanisha midomo. Anataka kuona mzee mkubwa amekurupuka. Acha acha acha. Da.
ท่านลุง
Anasema anko. Sky. Hoshi.
ป้าแวน
Manda yuko wapi?
ป้าแวนนะ
Vipi kuhusu Manda? Manda yuko wapi? Sasa Kimbembe kumtafuta shangazi. Maana kwamba hayuko hapa kabisa. Binti alibaki tu anagaragara hapo chini mzee. Da. Watu wote wako sawa, lakini shangazi bado hajaonekana. Vipi kuhusu shangazi? Basi nikwambie kwamba hiyo ilikuwa ni sehemu ya 43 ya mashine bomba smart wanaita My Dear. Naona mambo haya inatokea pale pale Mafia Empire Studio na sauti ya mkali hapa Wanite DJ D, mambo anakuwa ni babu kubwa sana. Namba zangu za simu ni 0655 772 015. Basi nimekuambia kwamba ukinicheki hapo WhatsApp hapo, basi unapata vigongo vikali kwa gharama nafuu sana. Naona mambo haya. Hizi picha ziko nyingi sana mzee. Basi unapokuja hapo WhatsApp hapo, basi hizi huduma zinakuwa ni mubashara sana. Yaani movie inapotoka tu, basi wewe unakuwa wa kwanza. Kwa gharama nafuu sana kama jinsi nilivyokuambia. Popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, bado hizi huduma zinakufikia. Kwa hiyo ni fursa yako na wakati wako sasa wa kujiunga sambamba na Mafia Empire Studio. YouTube pale nimekuambia kwamba kuna channel mpya wanaita Mafia Empire Studio. Basi unapofika pale ndipo unapojipatia vigongo vyote kutoka Mafia Empire kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Sehemu ya 44, hebu tuone sawa sasa tukafahamu inakuwaje juu ya shangazi wanamuita Vanda. Lakini vipi, hiki ndicho kisiwa ambacho labda inasemekana watakipata kile kitabu. Basi haya yote tutaenda kuyafahamu katika episodi ya 44 ya Mashine Bomba wanaita My Dear. Usibinye kidude mtu wangu. 44 tunaunganisha. Karibu.
ฉันไม่รู้ว่าสิ่งไหนดลใจให้ฉันรู้สึกไม่อยากไป